Alaikum warahmatullahi wabarakatu. Tupo Kondoa. Ni moja la restaurant zinafanya vizuri sana Makambako. Ukitaka chakula kizuri, ukitaka chakula kisafi, ukitaka chakula halali, njoo hapa Kondoa. Lakini hii Kondoa tunasema ni miongoni mwa alama za Makambako. Yaani ukifika Makambako hujafika hapa Kondoa, sisi tunasema wewe bado hujafika Makambako. Inapatikana wapi? Pale roundabout, ukifata barabara kuelekea Njombe, baada ya tenki tu la maji pembeni hapa ndipo Kondoa Restaurant. Sasa basi hapa kuna ndugu zetu Waislamu na wasiokuwa Waislamu, kwa maana Wakristo. Tutakwenda kuwahoji, tutakwenda kuwauliza juu ya Ramadhani pamoja na Kwaresma wamejiandaa kwa kiasi gani. Lakini usisahau kusubscribe, kucomment, kushare na kutoa maoni yako ili ikawe ni sababu ya taarifa hizi kuwaendea watu wengi zaidi duniani. Twende tukawasikie. Dada yangu hapa ni mfanyakazi wa Kondoa Restaurant. Tutakwenda kumuuliza majina, tutakwenda kufahamu dini yake ni gani ili tuweze kumuuliza anaufahamu kwa kiasi gani juu ya mifungo hii miwili ya Ramadhani pamoja na Kwaresma. Mambo vipi?
Safi.
Unajisikiaje na hali?
Safi.
Kondoa pako vizuri?
Ndio.
Tunayoyaona nje na ndani ndio hivyo hivyo.
Ndio.
Haya, unaitwa nani?
Violet Kulanga.
Violet Kulanga. Wewe ni dini gani?
Mkristo.
Kristo. Oh, mashallah. Wewe ni Mkristo. Tumefunga hiyo Kwaresma?
Ndio.
Mashallah, mashallah umefunga. Sasa nitakuuliza swali dogo. Ukipata nitakupa zawadi ili ikawe ni sababu ya kujiandaa na mfungo huu wa Kwaresma, kwa maana ya futari tunaizungumzia. Huu mwezi wa Kwaresma mnafunga, baada ya kukamilika tu kufunga huu mwezi wa Kwaresma, ni sikukuu gani huwa inafuata?
Pasaka.
Oh, mashallah, mashallah amepata. Director, tunaomba zawadi yake ili ikawe ni sababu ya kujiandaa na mfungo huu wa Kwaresma. Tunashukuru sana. Mwenyezi Mungu abariki. Twende tumsikie mtu mwingine. Yangu hapa ni Hasani. Huwa namtania mara nyingi tukiwa pale msikitini kwamba siwezi kuondoka mpaka wewe ufike. Huwa anacheka sana. Ni swaiba yangu sana. Habari kaka?
Salama salama.
Mambo vipi?
Alhamdulillah, Kondoa amani ipo kabisa.
Kondoa amani ipo? Nimeona mmechanganyikana. Nimeona dada kajistiri mashallah, lakini sio Muislamu. Ili wewe unalizungumziaje?
Ndio hivyo, wapewa sheria ukifika hapa ili upate ujistiri.
Ujistiri. Mashallah, lakini mwisho wa siku inakuwa ni sababu ya kunasa humo humo.
Mwisho anawezekana kanasa humo humo.
Mashallah, tunashukuru sana. Tupo mfungo wa Ramadhani. Umejiandaa kwa kiasi gani?
Nimejiandaa vizuri kabisa.
Tumefunga?
Tumefunga
Mashallah. Sasa ndani ya huu mwezi wa Ramadhani kuna mambo mtu akiyafanya inakuwa ni sababu ya yeye funga yake ima ile kukosa malipo, kubatilika au kupungua uzito wake. Unaweza kututajia mambo hayo mawili?
Ndio.
Ya kwanza?
Ya kwanza kutukana, Kusema uongo.
Ndio. Ndio.
Mawili bado.
Yametosha. Nashukuru sana. Huyu bwana ni shehe wangu. Tunaomba zawadi yake ili ikawe ni sababu ya kujiandaa na futari ya baadaye. Hiki ni kidogo lakini tunashukuru sana. Tuko pamoja mzangu. Jamani msalimieni sana Sheikh Ismaili. Tuko pamoja. Haya, kama ambavyo tumewasikia wafanyakazi wa hapa Kondoa Restaurant wapo vizuri, wamejibu maswali vizuri, wanaonyesha ni kwa kiasi gani wanaofahamu juu ya dini zao. Wewe kijana, tunaendelea kuhusiana, tufuatilie dini zetu zinataka nini, zinapendekeza nini. Hii itakuwa bora zaidi na itakuwa ni sababu ya maisha yetu na kazi zetu kutuendea vizuri zaidi. Mpaka wakati mwingine, waaza salamu alaikum wa rafa minkum.
Vyasili Taqwa Media Makambako.